Muungano wa Azimio La Umoja umekosoa hatua ya wabunge kuidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 huku sasa ikisema utatoa mustakabali wake Jumanne ijayo. Viongozi wa muungano huo wamesema wataandaa mkutano wa umma huku wakishutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kupuuza matakwa ya wananchi. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Viongozi hao wa Azimio walifanya mkutano maalum wa kujadili hatua watakayochukua baada ya mswada wa fedha kupitishwa na bunge la kitaifa.
The amendments managed by our gallant MPs were not enough to guarantee the kind of life Kenyans desire. To the MPs who knowingly supported a bill overwhelmingly rejected by Kenyans, we say to you that the jury is out. Your day of reckoning will come. The writing is on the wall for this regime.
Viongozi hao wakiafikiana kufanya mkutano Jumanne wiki ijayo kuzungumza na Wakenya kuhusu mwelekeo utakaofuata.
An institution called Parliament gets its mandate from the people, but the people retain the residual power. The executive, the judiciary, everybody, every state officer gets mandate from the people. The people will meet at Kamukunji grounds and they will roar back at Parliament and at the executive.
Wanasema kupitishwa kwa mswada huo ulikuwa umedhihirisha kuwa serikali na wapuuza wa Kenya.
The Ruto regime ensured that the wishes of the people were ignored. Instead, they retained punitive taxes on fuel, on housing, on turnover, on salaries, among others. This is like showing the people of Kenya the contempt card.
Huku baadhi ya mabadiliko yatakayotokana na mswada huo yakitarajiwa kuanza mwezi ujao, viongozi hao walionya Wakenya kukaza kamba, kwani hali haitakuwa hali.
Where there has been inflation, we must now prepare for hyperinflation. With the new raft of taxes approved yesterday, especially the fuel tax, we must prepare that even the little that remained of our monies will simply vanish.
Kauli mbiu yao kwa Wakenya ni kujitokeza kwa wingi siku ya Jumanne kuhakikisha serikali inasikia sauti yao. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.